Na wewe upo ndo sijajua.
Halafu mnafanya siri.
Halafu mnafanya siri ya msemi. Yaani kifupi mnapigwa, mnanyanyaswa, lakini nyinyi mnaona aibu kujitangaza kwamba mimi nimepigwa na mke wangu.
Mm.
Ukichelewa kurudi kazini kifinyo.
Mm.
Umwambia upike mboga, umeunga vitunguu vinaonekana, unapigwa bwana MG, alafu unakausha.
Umeungua.
Lakini na wanaume nayo swala pia kulizungumzia na kama wanaona aibu hivi.
Wanaona aibu ya nini waseme? Si nasema haki sawa.
Sasa mnaona aibu kupigwa?
Eti
Semeni, mnateseka, mnashindwaje kusema? Je, yule bwana mimi nimepigwa sana.
Ah, kupigwa bwana wana kugumu.
bwana MG niambie ushawahi kupigwa mara ngapi na mkeo?
Na mkeo.
Yaani mara ngapi mkeo kashawahi kukudunda wewe? Kakutia mikonzi hasa ya maana tu, alafu ukakausha. Useme ukweli.
Ah, I say.
Wanaume fungukeni, mtaumia.
Mwanamke wa Kikurya. Labda yule na Mkurya mwenzake. Mimi Mkurya jamani. Mimi Mkurya. Mwanamke wa Kikurya labda yule na mwanamke mwenzake. Lakini akiona na mtu wa kawaida kawaida tu hivi, kipondo kinakuhusu.
Pigwa
Lazima upigwe sana. Kwa sababu kule Musoma kule kuna mila zinafanyika kule za kuwatia, kuna dawa unapewa na nini za kutia hasira.
na nguvu.
Na nguvu. Yaani zipo kabisa dawa za kwanza unatiwa hasira. Yaani wewe mtu hasira hasira yani.
Kwa hiyo ukikaa unajikasirisha tu.
Una hasira hasira tu yani.
Sasa kama kuna vitu vibaya kujikasirisha muda wote.
Mm.
Yaani usipende kujiuzi muda wote tu unajikasirisha bila sababu za msingi.
Mm.
Maana kuna mtu kila saa kunja sura, amekasirika tu yeye.
Anasema MG Entertainment anasema kuna baadhi ya wanaume wanapigwa na wake zao. Kiufupi, ukiona mme amepigwa na mke na amenyamaza, jua kwenye kosa alilofanya, jua ni kweli kabisa kuwa amefanya hilo kosa. Mm? Ila hakuna mwanaume aliyekubali kupigwa na mwanamke. Kwa maana MG Entertainment anamaanisha kwamba huyu mwanaume ukiona amepigwa na mwanamke afu katulia, basi ujue kweli kuna kosa amefanya. Mm.
Yaani anamaanisha kwamba MG kwamba yani kwa hiyo akifanya kosa mwanamume huwa tayari kupokea kipigo.
Mm.
Na akishapigwa hana haja ya kuhadisia. Si ndio hivyo MG?
Muhadisie sasa.
Muhadisie jamani, mimi jana nilipigwa kwa sababu vyombo sijaosha, muhadisie.
Mbona mke wako anaenda kusema, Bwana mume wangu.
Anaenda kusema, anaenda kushtaki, anaenda kushtaki ukweli. Jamani mume wangu jana, shemeji jana mume wangu kanifanya hivi, kanipiga, fanya lile. Waga anaenda kwa mshenga. Na nyie mkipigwa muende kwa mshenga mkaseme.
Nende kaseme. Bwana mshenga wangu nimekuja mimi bwana mshenga bwana mimi nimedundwa. Alafu mshenga mmoja akiangalia jina lake na lako yamefanana. Na sasa umefanyaje mshikaji wangu?
Ndio ipigwe.
Nimepigwa na mke wangu mimi jana. Kwa nini mimi bwana nilichelewa kurudi? Basi mke wako ataitwa, ataulizwa, umempigia nini mwenzako?
Mm. Umempigia nini huyu?
Mimi jana bwana alichelewa kurudi.
Mm. Mm.
Atakanywa mkeo, bwana tabia kupigana pigana sio
Sio nzuri.
Mm.
nzuri. Usirudie tena kumpiga mwenzako. Kama mtu kakosea, mnakaa chini mnaongea, lakini sio kudundana.
Mbaya.
Mnaogopa nini sasa nyinyi?
MG Entertainment, mbona umekazia sana bwana hapo na wewe? Ah, wewe umekazia nini? Umekazia tukaseme unaanzaje?
Ndio.
Unaanzaje vipi?
MG Entertainment anasemaje? Kwa mfano akihisi unamchiti, ukawa unakataa, ila ukweli umefanya hivyo, hauwezi kuwa mkali. Yaani kwa mfano wewe umemchiti mkeo, si ndio? Na kweli umefanya, umemchiti kweli. Kwa hiyo maana wewe huwezi kuwa mkali, kwa hata kikudunda itabidi utulie.
Yaani sisi tunachozungumzia hapa bwana MG sio kwamba muwe wakali mkifanya kosa, hapana. Tunachozungumzia sisi kwamba mkipigwa museme ili akanywe yule mwanamke, hata kama kweli wewe umefanya kosa, sio vizuri kupigana.
Mseme.
Kwani sisi wanawake tunapokuwa tumepigwa, mfano kosa tumefanya nini na tumepigwa, huwaga tunaenda kushtaki tumepigwa, na yule mwanamume anaitwa na kanywa. Kwa hiyo na sisi na nyinyi pia wanaume mfanye nini?
Mseme.
Museme ili yule mwanamke akanywe. Kupigana sio kuzuri.
Kwa hiyo ina maana wanaume wakipigwa hawasemi.
Umeelewa bwana MG?
Hawasemi. Unafuata hata mama yako mdogo, bwana mama mdogo, bwana mimi mke wangu jana alinidunda.
Ah, mimi sisemi.
Mama mdogo bwana Mimi nimepigwa jana.
Mama mdogo.
Umepigwa kwanza, lazima mdogo aulize umepigwa na nani mwanangu?
Bora mwambie mjomba.
Nimepigwa na mke wangu. Na mkeo? Eh. Mama mdogo hatakubali.
Bora mwambie mjomba.
Huyo mjomba ndo kazidi kumvuruga. Mjomba usemaje? Nimepigwa na mke wangu mjomba. Ulifanya kosa gani? Ah, nilivyorudi aliniambia nikiwa naingia ndani wewe nakunguta viatu michanga nje, lakini mimi nikapita na viatu mpaka sebleni.
MG Entertainment. Mtu wetu wa nguvu kabisa huyu.
Sana sana.
Wa mjadala. Anasemaje? Anasema wewe kusema umepigwa kwa mwanaume ni ngumu sana.
Kwa nini?
Labda kwenu anasema.
Kwa sisi wanawake.
Kwa nyinyi wanawake. Mbona hata baadhi ya wanawake huwa wanapigwa lakini hawasemi?
Ni kweli.
Akija muingia hicho kipimo.
Ni kweli wanawake wengine wanapigwa huwa wanaficha. Lakini yani kwamba anaficha, uficha ugonjwa kifo hufichua. Sasa yeye tunachoshauri hapa MG kwamba wewe utaficha leo umepigwa konzi umenyamaza kimya, kesho umepigwa mkanda umenyamaza kimya. Hujui kwamba pale unapopigwa damu inaidhilia ndani kwa ndani. Unapata matatizo baadaye, bora useme upate kutibiwa. Sababu mtu kama anapigwa huwa anaficha hata kwenda hospitali haendi. Atachukua tu maji ya moto na kanda, kumbe anazidi kuwapatia maumivu pale sehemu. Baadaye inakuwa jeraha, inakuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo tunachoshauri MG, hata wewe ukipigwa nenda kaseme, yani nenda polisi kachukua PF3 uende hospitali. Na utakwenda kuchukua PF3 usiseme kwamba nimedondoka boda boda, sema kabisa mke wangu kanipiga.
Hapo pagumu.
Hamna kusema sijui nilijikwaruza kwenye gari nilipopita ukuta wakanibananisha. Sema yani mimi nimekula kipondo.
Sasa ukisema nimejikwaruza pepethiri upewi.
Ili wakusaidie. Si ndo akaseme ili apewe PFC maji akatibiwe. Yaani sasa hivi wanaume msifiche. Wewe ukipigwa sema.
Hebu ngoja niulize nyinyi sasa hapa. Hivi nyinyi yaani mnajisikiaje mwanaume anakuzingua afu unampiga? Yaani unajisikiaje ni pale?
Kama mimi najisikia raha sana nikikopona ubavu mume wangu nimtie makofi.
Kizingua. Yaani kwanza mimi kwanza nampiga.
Yaani akinizingua nimtie makofi. Yaani nitajisikia burudani kabisa.
Na nyinyi pia huwa na nyinyi kwa mnatafuta tafuta nimewapata nyinyi wapigaji.
Yaani
Nyinyi pia mnapiga nyinyi.
Sisi hatupigi.
Hatupigi, ndio maana tunasema tunatamani na sisi tungepona ubavu sasa. Yaani kuna ubavu kwamba mume wangu mimi akizingua tu namkamata makofi ya kweli kweli.
Namkamata, nakifungia ndani.
Kesho arudi tena kosa lile.
Kwa sababu kuna muda mwingine wanaume wana mauzi. Unamwambia kabisa, kwa nini umechelewa? Wewe unataka nini? Wewe auli hapa.
MG anasemaje? Unajua kuna kipigo cha kusema, lakini kipigo cha hasira cha mwanamke wala hakina shida kabisa kwangu.
Kipigo cha hasira.
Labda akamuudhi tu kidogo akamtiatia mabao nini?
Yaani hapo utiwi mabao bwana mji unakungutwa. Yaani kuna kupigwa mabafu, kuna kufumuliwa. Kuna mtu anapigwa mpaka anatenguliwa mkono na mkewe. Mtu anapigwa mpaka anavunjwa kidole. Alafu anakaa ndani anaminya kimya, ambaye masala zake jana kati spana kati natengeneza gari, spana imenibana. Semeni ukweli.
Tena nikwambie nani Asnati, mwanamume kama anavyosema MG akiwa akafanya kosa yeye aseme. Sasa ndo kafanya kosa yeye. Mwanamke anakuja pale na hasira. Uwaga anachukua hata silaha akampiga nayo. Mwanamume huyo asemi. Sasa ndio hiyo tunachosemea sisi. Usiseme kwa sababu nilimkosea mimi. Kashachukua silaha akakupiga nayo, akakupasua. Anaweza akakurushia hata chupa kichwani, ukapasuka. Au usipasuke sasa, afadhali upasuke toke damu, utapatilia. Ile damu imevilia ndani kwa ndani.
Imevilia ndani.
Wewe unaficha. Wewe nilijigonga ukutani. Kumbe unazidi kuumia.
MG anasemaje? Kama sijakosea sitokubali. Umeona bwana?
Sasa bwana mjika haja kwenye mstari.
Ikiwa nimekukosea wewe, nipige.
Sawa.
My sweet.
Sawa, sawa, ndio yale yale. Sasa hicho sio kipigo hicho. Hicho sio kipigo hicho cha my sweet, hicho sio kipigo. Bwana mjua umepapaswa. Wewe umekunwa kunwa wewe.
Yaani mtu kakupa kipigo cha maana.
Danasra, kuna kipigo unapigwa kama yaani mwanamke anakupiga kama anapiga mwizi.
Yaani hiyo siku yote uisahau.
Mpaka kesho unyanyuke kwenda kazini.
Hukumbuki.
Unyanyuki.
MG anasemaje? MG anasemaje? Na ukikuta mwanamke wa design hiyo akishakupiga hivyo anakaa pembeni analia.
Kesha kupiga tayari.
Hata kijua ushapigwa, wewe ushaumia.
Ushapigika, ushafumuliwa tayari. Bwana MG, kikubwa tu nyinyi mseme.
Lakini alilosema MG ni kweli, mimi nishawahi kumuona mtu kampiga mumewe.
Nenda.
Alimpiga kweli, alimpiga kweli mpaka watu kuja kuambia ndani. Walipomaliza pale, yule mwanamke ndo alikaa pembeni analia kweli. Yaani ili kusema kwamba mwanamke akipiga afu analia yeye, ili ni kweli kabisa.
Sasa tatizo ni nini pale?
Analilia nini?
Yaani hasira sijui hata sielewi. Hii sijui baadaye anamuonea huruma, yaani hiyo sielewi ni kwa nini.
Huruma.
Kweli yaani niliona kabisa, sio kwa kuhadithia. Kampiga mumewe, kampiga, alipomaliza pale ndo akakaa pembeni analia.
Wanawake wenzangu, wanaume wakizingua tuwadunde.
Yaani baada ya kuamuliwa.
Wanaume wenzangu, msikubali kupigwa.
Yaani wakizingua tunawapiga sasa hivi, yaani tunawafumua.
Msikubali. Wanaume wenzangu, msikubali
Kwa
Na
kupigwa.
tena
tunahakikisha mpaka wanasema, siwabishe, mtasema.
si hataki kusema, lazima ongea.
MG anasemaje?
Unachukua mwiko na mgonga kwenye viungo viungo na mgonga.
MG anasemaje? Anasema yani mimi sisemi hata iweje. Najua unanipiga ni hasira tu zitakwisha, na mimi najua dawa yako.
Sasa kwa hiyo ndio kwamba yaani wewe wanajifanya jasiri.
Yaani bwana MG anakwambia piga ua garagaza, yeye asemi.
Yaani wewe unataka hata
Yaani na hapo ndo pagumu. Yaani kitu kusema tu hapo.
kwenye kusema ndo pazito.
Yeye asemi.
Hapo ndo pagumu hapo. Yaani
Kwa hiyo bwana MG, mwanamke anakukamata, anachukua kirungu anakugonga kwenye viungo. Piga sana, anakulegeza kwenye magoti na kukung'uta na kubonda, kesho hata kusimama uwezi.
anakulegeza bwana.
Bwana MG wewe usemi. Utakaa kimya.
Mimi sisemi MG.
Usimshauri wewe usemi. Inawezekana bwana MG sasa hivi amepata funzo, atakuwa anasema.
Akisikiwa ataongea.
Kasemaje? Yaani mimi sisemi hata iweje.
Sasa bwana MG utatibiwa vipi?
Kushenyetwa.
Kufanyaje?
Kushenyentwa.
Yaani sasa mbwana niulize mbwana, hebu niulizie UMG.
Maana kuna kupigwa, kuna kudundwa, alafu kuna kushenyentwa.
Kwa hiyo ndio ushapigwa, kashakupiga sana mwanamke, kashakupasua, unataka kwenda hospitali. Utaenda kusemaje kule hospitali na
Nimeanguka.
kwa hiyo unaficha ule nani ugonjwa wako.
Aibu, naficha aibu ya kupigwa. Wewe kupigwa aibu bwana mwanamke. Wewe mwanaume mwenzako tu akikupiga aibu. Mtaani wewe angalia wale vijana wadogo wadogo wale wa miaka 15 10 ngapi wapigana elfu moja apigwe. Naona aibu wewe kapigwa aibu.
Unamsomea.
Sasa wewe ndo mwanamke anakudunda unaenda kusema tu ah bwana.
Sasa wewe ndio unasababisha wanaume wenzako washindwe kusema kama wanapigwa. Kuna kupigwa jamani na kudundwa.
Hivi hebu tuacheni masiara. Hivi ushawahi kukuta kesi mwanaume ameenda kushtaki kapigwa?
Hawaendi. Hawaendi, na sio kwamba hawapigwi. Wanapigwa vizuri tu.
Si ndo kama hivyo, kama wewe bwana unaona aibu, na wao wanaona aibu hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anapigwa anaona aibu tu, anajificha.
Anaona aibu kumbe anaumia.
Kumbe anaumia.
Kumbe saa nyingine angesema, wangeweka kikao, wangemwambia ule mwanamke bwana kupigana sio kuzuri, angeacha.
Sio kuzuri.
Sasa unapoficha anakusaidia nani?
MG Entertainment anasemaje? Mwanamke akinivunja kiungo, yeye mwenyewe hawezi kuwa na nguvu ya kufanya hivyo, tofauti na mwanaume. Yaani mwanaume yeye anasema mwanamke hawezi kumvunja kiungo. Atampiga tu, akikumvunja kiungo hawezi.
Wanavunjwa sasa watu.
Umesikia MG? Hiyo usijidanganye, labda hujampata tu wewe. Wapo wanawake wanapiga tena kama hivyo anavyosema bwana nini kabila gani?
Wakuria.
Wakuria. Anapiga na kisha kwamba tena anatumia hasira, anatumia silaha. Sasa pale huwezi kuumia kweli?
MG Entertainment anasemaje? Hakuna kesi Tanzania hii ya mume kupigwa na mke,
Ndio mnaficha sasa.
Hawasemi.
ila ya mke kupigwa na mume zipo.
Hawasemi.
Hawasemi, lakini wapo wanapigwa. Wanapigwa sana, sema tu wanaficha.
Ndo kama yale tuliongea kwamba mwanamke, yani mwanaume unakuta mwingine ananyang'anywa vitu vya ndani, alafu ule mwanaume anasema potelea mbali, nitatafuta vingine.
Nitatafuta vingine.
Hebu mchukulie mwanamke uone, arudi akute vijiko vyake ndani hakuna. Yaani kesho tu mpo mahakamani. Kwanza advertise mtaa mzima wanajua.
Baba fulani kaondoka kabeba vitu vyote vya ndani.
Sasa unaonekana unamuonea.
Lakini mwanaume haendi, ananyamaza kimya.
Ananyamaza kimya.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnateseka kimya kimya. Mnaonewa, mnakaa kimya.
Jamani nimekuja hapa kushtaki, ehe, imekuwaje? Mke wangu Asnati kanipiga ananionea.
Mara ya ngapi anakupiga?
Mimi sisemi bwana.
Unaulizwa anakupiga hii mara ngapi anakupigaga? Bwana mimi leo bwana hii mara ya tatu. Si ndio? Ya kwanza nimevumilia kweli, kanifumua, tukawa tumemalizana. Ya pili kanifumua, sasa hii jamani ya tatu.
Imekuwa too much mpaka unaona hivi nachechemea mguu kaniumiza.
Kaniumiza, wanamuita sasa huyo Asnati, njoo.
Unasema
Kwa nini unapenda kumpiga piga mumeo? Hii mara tatu nampiga mwenzako, je ukimuumiza?
Na wewe mwanaume unakuwa unajigezaje bwana, unapigwa pigwa tu ovyo ovyo bwana, wewe na jikaze bwana, mtoto wa kiume bwana.
Pale sasa
japo sawa, watakwambia hivyo. Watakwambia hivyo, lakini wakati huo washamuita wala washamwambia.
washamkanya kwamba bwana swala hili sio swala zuri. Hamna, yani hamna mtu anayesifia kupigana.
MG Entertainment anasemaje? Nikuulizeni
Tuulize.
nyinyi wanawake mlioko hapo studio hapo. Anasema nikuulizeni nyinyi hapo wanawake mlioko hapo studio hapo. Mnaweza kuwapiga wanaume zenu kweli?
Akifanya kosa unampiga.
Akizingua bwana mji unamfumua. Mimi akizingua kama ninamweza, nampa kipigo. Nampa kibano vizuri tu.
MG Entertainment kaandika kwa herufi kubwa zote sasa hivi. Kaacha kuandika kwa herufi ndogo na ana maana yake. Kaandika kwa herufi kubwa tu. Anasemaje? Kaka, mimi sisemi hata iweje. Sisemi kwa herufi kubwa.
Yaani kwa
Yaani yeye haongei.
Sisemi.
msisitizo.
Asemi.
Yaani kwa msisitizo kwamba asemi.
Kaandika kwa herufi kubwa.
Bwana mji utakuja upigwe uumizwe. Wewe utakuja uumizwe. Kama unapigwa sema bwana mimi sasa hapa unafikiri mimi ukiniambia nitamwambia nani? Mimi ukiniambia sisemi. Mimi ukiniambia bwana Dasnati bwana mimi huwa anapigwa na mke wangu na kwa siri yangu mimi na wewe na watu waliokuwa hapa pia nitawanyamazisha.
Mnamsema tu.
Alafu mimi nitampa ushauri wifi.
Yapo makosa ambayo mwanaume huwa mwanamke akifanya huwa anampiga, si ndio? Lakini mara nyingi inakuwa ni makosa makubwa, si ndio? Yaani mwanaume anampiga mwanamke kwa makosa makubwa. Umeona eh? Hivi ni kosa gani hasa ambalo mwanaume akilifanya au mwanamke anampiga kubwa? Yaani au tu chochote kile, hata kosa dogo tu anampiga, au kuna makosa makubwa?
Kwanza bwana, swala la kusema mwanamume mpigaji sio kwa kosa kubwa tu. Wanaume wapigaji, yani hata swala lenyewe dogo anapiga na mwanamke mpigaji hivyo hivyo.
Anasema hivi MG Entertainment, ukikuta mwanamke anakupiga ujue dawa yake ni nini? Tupe dawa yake, tupe dawa yake MG Entertainment.
Bwana mjadi dawa unazo.
Anayo dawa yake.
Haya.
Hebu tupe dawa yake kwanza.
Wage dawa wanaume zio waijue.
Wanakusikiliza na wenzako hapa uwape dawa.
Wanaume zao wamekaa wanasubiria dawa.
Maana kuna wengine wanapigwa bwana mji ila hawasemi. Yaani hapa kuna wengine wanacheka tu. Sasa nyinyi mmejuaje kwa jana nimepigwa makonzi mimi nyinyi? Ila hawezi kusema, wanaogopa. Yaani wanaume usione kama wanajiamini. Yaani mwanaume ana kawaida kujiamini sana. Sasa ende nikakae na mtu nikamwambia eti mimi nimepigwa jana. Yaani hawezi kumwambia mtu. Hiyo inakuwa siri yake. Yaani bora aumie.
Lile swali langu nimeliuliza hapa, yaani ujue mwanamke kukasirika so ngumu, so yani so sana. Yaani mwanamke kuchukua hatua kwa mwanaume inakuwa ni vigumu sana kuliko mwanaume kwa mwanamke. Mwanaume wana react sana haraka kwa mwanamke anapofanya kitu. Ushaelewa? Na maanisha yani mwanamke kumpiga mwanaume ni ngumu sana. Ushaona? Yaani ni kosa gani ambalo mwanamke akifanyiwa ndo anampiga mwanaume?
Yaani makosa yapo ya design nyingi. Sana sana, yani sana sana sasa mwanamke atachukia. Kama walivyosema kumfumania au la. Yaani wewe mwenyewe mwanamume yani kumwanzia yani zogo yeye, ukitaka kumpiga sasa yeye kwa sababu yeye ana ubavu akageuka akakupiga wewe.
MG Entertainment ametoa dawa. Aliuliza mwanamke akikupiga unajua dawa yake nini? Aliuliza hapa MG.
Tunataka hiyo dawa sasa.
Dawa anasema cha kwanza Cha kwanza kabisa bwana MG anasema cha kwanza, mtengee muda tu wa kuwa naye, mpe huduma kwa kipindi kile ambacho mmegombana. Umeona bwana? Unajua ninapomaanisha huduma. Yaani anasema hiyo huduma ambayo atakuwa umpe kipindi ambacho mmegombana, unaijua ninachomaanisha.
Sasa subiri bwana MG. Hivi mtu awe na hasira kabisa, hiyo huduma unaodhania wewe, mtu yupo tayari kuipokea kirahisi rahisi unavyodhania wewe?
Hujarudi nyumbani siku 3.
Unakuja tu kurupu, mimi na hasira zangu nikupe huduma, nafikiri nitazipokea MG. Hiyo sio hasira hiyo.
Hamna cha huduma.
Anasema huduma sio ya chakula.
Huduma na pembeni. Nishakuelewa, ndio maana nikakujibu hivyo.
Huduma ya kumpa muda ndani ili kutoa hasira zake.
Ndio maana tukakwambia hivyo, tumeshakuelewa, sio wote wakubwa hizi, ndio maana tukakuuliza kwamba mtu ana hasira, hasa hasira.
Sasa unambembeleza.
Huduma kirahisi rahisi tu utalipa.
Unaanza kumwambia baby, unajua baby bwana.
Ndio unashakuwa na hasira. Mtu akishakuwa na
Usinatuliza.
Yaani nakupa kipondo afu hizo bebi zije baadaye.
hasira bwana akija hiyo
Yaani nikishakupiga, pua yako ishaumuka sasa.
ndio baadaye inakuja hizo huduma.
Ndio niletee hizo bebi.
Kwa hiyo bwana ndio anasema nakudunda kwanza, wanakupiga kwanza, alafu kisha kupiga sasa hizo huduma hizo ndio utatoa baadaye.
Zitafuata baada ya kifinyo. Wewe huwezi kukaa siku 2 ndani ujaja afu hela huna. Yaani mtu kapokea mshahara haonekani nyumbani Danasra.
Alafu siku akikuja anakuja na huduma hiyo.
Baada hapo na anakuja pale hana kitu.
Analeta huduma eti.
Huduma ipi?
Anasemaje? Hasira za mke na mume, MG Entertainment. Anasema hasira za mke na mume huwa zinamalizwaga na nini mnavyojua?
Sawa na huduma, lakini kwamba hizo, lakini wakati huo kwanza nipandishe hasira. Alafu baada ya hasira kupanda ndo zinashushwa na huduma.
Baadaye ndo zitashuka.
Sio kurupu tu zianze kushuka, zinaanza kwanza kupanda. Alafu hiyo huduma itavyokuja huduma ndo nashusha hasira. Lakini wakati huo ushapigwa.
Lakini kuna watu ambao akipandisha hasira kabla hajachukua hatua, akitulizwa sio anatulia.
Yaani wewe utakuja na neno gani sasa pale?
Na neno gani la kwanza ushakuja mtu?
Inategemea, kwa sababu unaweza ukamuuliza mtu kwa ustaarabu akakujibu ujeuri.
Subiri kwanza nani bwana nikuulize. Kwanza mwenyewe umeuliza hapa sababu kubwa hasa wanawake wanaosababisha wapige wanaume zao, si ndio? Nikakwambia kubwa kabisa kumfumania. Hivi mimi nimeshakukuta pale na mwanamke mwenzangu pale group, hata utanifanyia huduma nikakubali.
Ndani ya nyumba kabisa, ndani mule chumbani.
Nishakukuta ndani. Wewe utaweza kumwacha yule pale ukanifanyia huduma nikakosa kukupiga kwanza?
Anasemaje bwana MG Entertainment? Nataka mniambie,
Sawa.
hasira za ndani ya nyumba huwa zinamalizwaje?
Tushakujibu sawa, zinamalizwa na hiyo huduma. Lakini hiyo huduma unaosema, hiyo huduma inapotaka kumalizwa, sio kurupu ndo lipo juu ya hasira ukaishusha muda ule ule. Sio kweli. Nishakukuta wewe ndani bwana MG upo na mwanamke mwenzangu. Sasa mimi wakati huo nishapandisha moli na wewe ndio upo na yule mwanamke, unaweza kumwacha yule haraka haraka ukaja kunifanyia huduma? Si lazima na wewe kidogo utakuwa mnyonge. Pale unapokuwa mnyonge mimi ndo napokupiga bwana MG.
Nakuja pale bwana, mke wangu samee, shetani kanipitia uka suka ikajengeaje huko?
Toka mundani, toka, inawezekana.
Na tunamchangia sasa yule, tunamchangia yule aliyofumania, tunamchangia.
Hizo nguvu anazo.
Sobutu.
Hizo nguvu za kumchangia wewe anazo.
Yaani ukimkuta kama hivyo lazima awe kaloa mwanamume. Ndio pale unapopata nguvu mwanamke kumpiga.
Lazima apooze. Ndio unamkunguta vizuri na msaga.
Kwa sababu baadaye huduma inakuja baadaye.
Bwana MG hawa wapigaji hawa. Hawa wanapiga sana. Nimewachunguza hapa, nimeona hawa wapigaji.
So wapigaji, nyinyi mmezoea kuwaonea wanawake. Lakini nyinyi mnapigwa lakini hamsemi. Yaani sisi tunataka sasa hivi na wanaume, yaani wanaume wao wanatoa taarifa kama tunapotoa sisi. Naenda kwa familia, polisi, kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mimi nimekung'utwa jamani, semeni na mke wangu mimi jana kanipiga kipondo cha kufa.
Na mke wangu.
MG Entertainment anasemaje? Mbona umesema kosa kubwa sana la kulifumania?
Wewe kosa gani?
Si makosa haya haya ya kawaida au ndio si ndio tunayasemea haya? Haya kawaida kawaida. Anasema ya kufumania kubwa sana. Yaani haya kawaida kawaida. Ya kawaida kawaida ndio anataka yeye bwana MG. Si ndio haya makosa kawaida kawaida, si ndio watu wanaume wanadundwa.
Kwa nini anaruka ilikosa? Kwa nini?
Anasema hilo kubwa sana hilo.
Kwa nini?
Sasa subiri nimwambie. Yaani mwanamke kama alivyosema bwana, mwanamke anapigwa, mwanamke anampiga mwanamume, lakini sio mara kwa mara, na ndio maana haionekani.
Kwa sababu mwanamke anampiga mwanamume pale anapomkosea kosa kubwa. Sio kwamba kaingia ndani labda na michanga na ya viatu ampige. Mwanamke hawezi kufanya hivyo. Hana hasira za kupiga kihivyo. Na ndio maana piga yetu sisi wanawake haionekani.
Ndio maana nikauliza hapa kosa gani hasa?
Ndio maana nimekuambia makosa makubwa ndio tunawapiga wanaume. Na ndio maana hata wenyewe huwa wanashindwa kuongea kutokana nini? Washajua kosa lao.
Hebu Darasra, yule mwanamke ambaye alimpiga mumewe alafu akawa amekaa pembeni analia, hivi alimpiga kwa kosa gani?
Yule alimpiga yule mumewe kisa shemeji yake. Yaani shemeji yake, yaani mdogo wake yule mwanamke. Mdogo wake, yaani yule tuseme yule mumewe alikuwa anamtongoza mdogo, yani mdogo wa mkewe.
Shemeji yake.
Anamtongoza mdogo wa mkewe. Kwa hiyo yule binti ikabidi amwambie dada yake. Kumwambia yule mwanamume alipokuja kuulizwa akawa mkali, anataka kufanya nini? Kumpiga yule Sio mkewe sasa.
mkewe.
Yule Shemeji.
Yule shemeji yake. Mbona anataka kumpiga? Kwa nini usijui mimi nimekuambia saa ngapi sio unajua? Akataka yaani akamshika yule shemeji mtu anakumpiga. Ndio dada yake alipotoka kule akuuliza. Yaani mdogo wangu analinda ndoa yetu, wewe anakuja kumharibu mdogo wangu, mpige mdogo wangu. Akampa kibondo nani.
Sasa MG anataka makosa kama haya sasa.
Sasa hilo dogo hilo.
Anakufumania kubwa sana anasema.
Sasa sio kama hilo, yani hapo inamaanisha kwamba yule shemeji mtu angekubali kimya kimya asingeongea. Angekuwa mengine basi.
MG Entertainment anasemaje? Hapa tunazungumzia makosa ya kawaida ya kila siku. Unakuta mtu analia machozi yupo kitandani.
Anafanyaje?
Mimi nishamuelewa MG bwana.
Umemwelewaje?
Yaani MG anasemaje? Kwamba labda kuna kosa dogo dogo umelifanya. Kwa hiyo mwanamke huwaga anakimbilia kulia tu, amekaa kitandani analia.
Analia tu machozi,
Sasa yeye ndo anapokuja analeta huduma pale, tena hasira zinakuwa zimeisha, apigwi.
Apigwi, anasema hivyo.
Shamuelewa MG hapo?
Hivyo vikosa vidogo vidogo sana. Mbona bwana MG unayapunguza sana makosa?
Ndio maana
Bwana MG wewe umezidi bwana. Sasa hiyo kosa gani hilo?
nimekwambia MG, wanawake ndo wanaume ndo maana hamuonyeshi kupigwa kwa sababu makosa yenu ni makubwa. Kwa hiyo hamwezi kuyasema kwa sababu ni aibu. Mnaona kwamba swala alilofanya ni la aibu. Na kupigwa aibu juu, aibu juu ya aibu, mtasemaje? Ndio maana mnaficha.
Mtasemaje? Wewe kosa gani la mtu mkute si analia si kafanyaje, si kikosa cha kipuuzi hicho?
Umeelewa MG?
Anamaanisha wanawake mkikosewa huwa mnalia tu afu anakupa huduma, mpango unakuwa maisha.
Anarahisisha mambo.
Sio makosa haya, ndio wanapigana.
Sasa makosa hayo madogo madogo kweli wanawake watu nini hatupigi, na ndio maana hayaonekani. Ila nyinyi wanaume nikikuzi kidogo tu shatia kofi, ndio maana kesi zinakuwa nyingi kwa za wanawake.
Na hata wanawake pia wapo wenye mikono mepesi kama hii. Yaani kuna mwanamke naye yuko hivyo hivyo. Kosa sio kosa vibao. Kosa si kosa kapiga.
MG Entertainment anasema makosa haya ndio tunayokutana nayo kila siku na wala sio uongo.
Wapo.
Tunamalizaje makosa haya
Umeona kakubali MG. Yaani haya kama
Makosa hayo.
madogo madogo?
nilivyosema, haya madogo madogo ndio kama alivyosema kwa huduma tu, ukitoa huduma yameisha. Lakini makosa makubwa makubwa lazima mupigwe MG.
Makosa hayo. MG bwana, mnyinyi lazima mpigwe na mkipigwa semeni.
Sasa kwa mfano mwanamke akafumania message labda mwanamke mwingine kwenye simu ya mumewe na anamdunda.
Ile sikumalizi.
Sasa si kosa dogo tu jamani.
Kosa dogo.
Na udogo gani hilo? Alafu sasa inategemea umeulizwa, basi majibu yako yawe mazuri.
Yawe mazuri.
Unamuuliza tu anakujibu jeuri, wewe unafanyaje? Umekuta message, muulize mwenyewe alotuma.
Ni mzee mwenyewe mimi nampata wapi?
Mimi namjua.
Kakosea namba.
Kakoseaje namba?
Kosa namba na kakosea namba kati unakuta kabisa limeseviwa tena jina la mwanamume mwenzie Adamu.
Walivyokuwa wajanja majina wasefu majina yao halisi. Nasikia fundi bomba.
Mariela Suarez, hebu toa comment kwanza hapo. Mariela Suarez, hebu toa comment yako kwanza.
Hebu ongea kuhusu hao.
Hebu ongea Mariela Suarez, hebu ongea kwanza tukusikie. Wewe sio mpigaji lakini upige wanaume wewe. Wewe sio mpigaji.
Kama unawapiga wewe sema tu.
Wewe kama nakukera tia makofi tu.
Hata usimuogope. Akikuzingua mdunde, kama unaweza piga.
Anasemaje MG Entertainment? Alhamdulillah. Mimi naona mada hii kesho muirudie.
Bwana anasema maana hii mwirudie tuijadili vizuri, maana hii mada ni ya moto.
Sawa sawa.
Mnadundwa eh? Yaani bwana Mjika gundua kwamba wanaume wapo wanaodundwa afu hawasemi. Wanakausha, mnakula mikausho. Semeni ukweli, mimi nimepigwa.
Anasema hii mada tuijadili vizuri kesho, hii mada ni ya moto wallahi, bado mada ya moto kweli kweli. MG bwana tusiseme. Mimi bwana hata binadamu huwezi jua siku moja na mimi nikakata mingi nikatandikwa vizuri nikakatwa. Mimi MG
Na kama pia mbwana ulishawahi kupigwa, sema.
mimi sija kupigwa. Mimi babada hapana. Mimi sija kupigwa.
Mimi namuita tu hivi tunaongea.
Mimi simkulia. Mimi sija kupigwa.
Haki ya Mungu. Watu wanateseka.
Anasema MG huyo. Anaguna kwanza anasema sisemi kama nikipigwa na mke hata iweje itakuwa ni udhalilishaji wallahi.
Sasa kukaa na maumivu unadundwa kila siku.
Utakuwa ni udhalili, anasema udhalili wallahi. Yani
Sasa yaani mimi ninachosema ndio maana bwana MG hawezi kusema kwa kama kapigwa, unategemea na kosa lake. Ikiwa kosa lenyewe kama hili la udhalilishaji, yani kwamba yeye alitaka kumdhalilisha mkewe, kwa hiyo pale lazima afiche maovu yake. Lakini kama kosa kafanya mwanamke afu akampiga, mwenye atasema ndio.
Nasemaje? Mwanaume hata alikakosewa yeye. Yaani kile, yani mwanaume yeye amakosa makosa yake. Yaani yeye anachoangalia pale ni kupigwa pale. Yaani anapigwaje na mwanamke? Yaani ndo pale. Yaani pale tu. Ndio maana unakutaka kusema wasemi. Yaani kupigwa na mwanamke ni udhalili. Yaani mwanaume anapigwa na mwanamke na anachozungumza yaani udhalili.
Unapigwaje? Si unapigwa tu makofi.
Sasa ushazidiwa, kashakukunguta ndo kashakufumua sasa. Ushapigwa mara ya kwanza, ushapigwa mara ya pili, kinachokufanya unakaa kimya kitu gani? Kwani usiseme bwana mimi napigwa watu wakusaidie? Muda mwingine unapigwa usiku. Watu wamelala.
Alafu sasa mwanamume akipigwa kama unavyosema usiku, unafikiri hata anasikika hata chumba cha pili asikii.
Anakausha tu.
Yaani kimya kimya tu, anaunguruma ndani kama nguruwe.
Anaulia mikanda mgongoni.
Onyinye, na sisi tunakusalimia Onyinye, na sisi tunakusalimia Onyinye. Na sisi tunakusalimia. MG anasemaje? Nyie wanawake nyie mna roho ndogo sana. Kama utafikia kumpiga mume, jua kabisa wewe umefika mbali.
Ila mwanaume kumpiga mwanamke
Ila mwanamume kumpiga mwanamke kafika karibu.
yuko karibu mlangoni.
Ila mwanamume akimpiga mwanamke kafika karibu.
Hii si utamaduni umezoeleka.
Kwa hiyo utamaduni wa kipigo.
Hamna utamaduni wa kupigana, ndio maana tunasema hivi wanaume mkipigwa waseme. Hamna tamaduni ya kupigana pigana ovyo. Hamna tamaduni ya kupigana pigana ovyo. Yaani kwamba mtu akipigwa aseme. Wanaume wengi wanapigwa hawasemi, wanakausha.
Katika kabila letu la Kikurya, mwanamke kama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu akiona hajapigwa na mumewe, anaona mapenzi yamepungua, anamchokorosha.
Sasa kuna wanaume wengine pia wamepooza sana kwenye mapenzi bwana.
Kwa hiyo Aslati naona ndo na staili hiyo ya kuchokoza chokoza kumpiga hivi.
Na ukiona mtu anamchokoza mwanaume anampiga mradi abembeleza, na maana mwanaume wake kapooza. Sasa maneno ya mahaba hapati, si mpaka ale kifinyo.
Kwa hiyo anamchokoza makusudi.
Kwa akishapigwa si ndo lazima atamwambia mke wangu samahani, pole.
Pole.
Maneno matamu matamu yale.
Haya pati.
Kwa hiyo anamchokoza makusudi apige.
Sasa kumbe ili ale kifinyo, mimi nisipate tu na maneno yenyewe hata miaka 4. Aka kuingia na mwilini yo vipi?
MG Tetemete anasemaje? Tutaamini mwanaume ndio kila kitu, hata mwanamke anajua hilo. Suala la kumpiga mume kaguna MG. MG kaguna. Yaani zito. Yaani suala la kumpiga mwanaume zito.
Zito nini wakati ndo mnapigwa?
Hamna cha uzito, hamna cha mnapigika tu. Kwa nini linaonekana zito? Kwa sababu mnajificha.
MG hawa na roho ndogo.
Kwa sababu mnajificha.
Yaani wangekuwa wanasema wala singeona zito.
Ila mngekuwa hamjifichi. Yaani wanaume wangekuwa wanajitokeza na wenyewe wanasema bwana mimi nimepigwa.
Kwa hiyo sasa na wanawake ambao wanawapiga wanaume nao wakishapiga wanabembeleza. Kweli? Unabembelezaje?
Wana ubembeleze hapo ukikaba.
Wewe bembeleza wewe. Wewe nenda nyumbani
Mbona nazidiwa?
Mimi ushendunda unanibembelezaje kwanza?
kaambie nipige hapo nibembeleze.
Ushendunda kisasa umeshenyeta.
Maana kuna kudunda, kuna kupiga, kuna kushenyeta. Umenishenyeta. Sasa ushanishenyeta kisaa sawa, mkono umevunjika, yaani unanibembelezaje?
Kwanza umesikia bwana? Kwanza unaweza kumpiga mwanamume au kumfanyia kitendo chochote mwanamume kwa hasira, alafu baadaye wewe mwenyewe unamuonea huruma tena.
Kwa kifinyo ulichompa.
Yaani hata usipate ule muda wa kumpiga ile sana. Yaani unajua wanawake tunakuwa na hasira, ukachukua kitu haraka haraka ukamrushia, alafu ukampasua sehemu. Baadaye mwenyewe unakaa chini unamuonea huruma.
Unachukua maji unamkanda.
Nishawahi kumfanyia mume wangu.
Ah, wewe Shadow, si nimesema mimi hapa, nimesema.
Yaani nakwambia nilifanya, yaani ndio ile nikaja hasira.
Nimesema mimi hapa.
Alafu baadaye nikamwonea huruma.
Nimemwangalia tu darasa alipomwangalia tu hivi usoni.
Kumbe darasa ushae kunifumulia mtu eh.
Basi nikajua mpigaji. Yaani nimemuona tu.
Isha kunitokea hiyo. Alafu baadaye nikamwonea huruma.
Kwa hiyo sasa darasa subiri kwanza, ulimpiga na nini kwanza?
Kwa hiyo wewe ulimshenyenta.
Ulimpiga na nini?
Hebu tupe kwanza. Tupe kidogo.
Yaani mimi nilitumia jagi. Majagi yale ya vioo.
Ya udongo haya.
Ehe. Nimekaa mezani tunakula, analetea ujinga ujinga, nikapata hasira tu, nikajishtuka nimechukua ile jagi nikamrushia. Ati nzuri au mbaya ile jagi nikaenda kapiga ukutani, nilivyorudi vipande vikamdondokea kichwani, kipara kama wewe nikamchana kichwani. Baadaye mwenyewe nikamwonea huruma tena. Ndio nakwambia upigaji wa wanawake ndio hajasema, si ndio hayo kwambia, kwani alisema, alimwambia mtu
Alisema.
Kwa pale pale.
kila siku kapela kawaitoki kichwani mpaka kidonda kimepona.
Kwa pale sasa pale ukaanza kumbembeleza pale.
Nikamwonea tena huruma.
Sasa mimi sijawahi kupata hata bahati hiyo aisee.
Ya kumpiga mtu.
Yaani mimi nishaifanya hiyo.
Mibao sasa baada ya pale alikuelewaje? Aisee wanaume ninavyowajua.
Yaani alipotoka pale tunakwambia wanaume hawasemi. Yaani hiyo pale tulimalizana wenyewe.
Kwa kwambia mke wangu nimekusamehe.
Nakwambia tulimalizana wenyewe, hakuna kesi, hakuna yaani hata kwa ndugu hajasikia zaidi leo nalisema mimi mwenyewe. Baada ya pale mwenyewe akawa muda wote kapela imtoki kichwani.
Watazamaji wa TikTok. Watazamaji wa TikTok. Sisi mada zetu za mjadala huwa hatuzizui. Umeona?
Ni maisha halisi kabisa ambayo watu wanaishi.
Sisi tunadili na jamii. Umeona haya masuala yapo, Danasra ametoa ushuhuda hapa kwamba naye alipiga. Alipiga. Kwa haya masuala yapo, mseme jamani, msikae na vitu moyoni, mtakuja kufa.
Hawasemi. Hiyo chupa ingemuingia ndani singetoka.
Umeona eh? Sema kwanza ile nilipopeleka ingekosa, yaani kosa ukuta kupunguza kasi, ingefikia moja kwa moja kichwani. Saizi sijui nimeshafungwa.
Uposegelea.
Singesema sasa.
Maiti tena leo kanisukumwa tu kadondoka, sisi tunasemaje, sisi tungesemaje?
Karudi hivyo hivyo. Karuka tukakaja kaingiza ketani.
Karudi kaja na kidonda chake.
Kaingiza ketani, kaingiza ketani na kaka kikochi.
Anavuja damu, mimi nashangaa.
Nashangaa namuuliza asemi, nashangaa ghafla. Mpango umekwisha.
Kesi ishaisha.
Umeona?
Kwa hiyo inawezekana kumbe hata kuna madhara pia yanajitokeza makubwa sana ambayo
Lakini angekuwa nasema
Madhara yapo.
kwa sababu ya kuficha
Tumejifunza kwa Danasra kuna madhara pia makubwa yanajitokeza.
yanajitokeza. Jamani wanaume semeni. Mkipigwa semeni. Yaani mtoto kusema mimi sisemi sisemi, mtakuja mvunjike.
MG Tetemete anasema anatuomba tena jamani. Anasema jamani, kesho mada hii tuirudie.
Bwana MG, usijali. Tutaangalia itavyokuwa, naweza tukairudia.
Mpe uhakika.
Kesho Jumaa ngapi?
Kesho Jumatano.
Kesho Jumatano.
Tuirudie. Tutakuwa na shekhe.
Alhamisi Sheikh Katoto.
Tuirudie.
Kesho sasa siku.
Tuirudie.
Turudie.
Tuirudie.
Tutairudia kesho bwana MG kwa ajili yako. Haina hata kama tukishindwa kuirudia kesho, Jumatatu itaendelea.
Tuirudie. Lakini kesho tutarudia shekhe, panapo majaliwa.
Tutairudia panapo majaliwa kesho kwa sababu mambo haya Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo kesho tutairudia bwana MG, na hata tukikosa kesho, Jumatatu itakuwa iko hewani. Yaani hatuwezi kukupotezea.
Na watazamaji wajue kabisa.
Na watazamaji wajue, yaani hata kama ukiona kesho mada hii imekuwa haipo, labda imekuwa mada nyingine, basi kisha Jumatatu mada itakuwepo. Hatuwezi kukupotezea bwana MG. Mada itaendelea.
Kesho Mwenyezi Mungu akijalia watazamaji wote wa TikTok.
Mada itaendelea. Halafu tena fanya nani research kwa watu wengine pia, ambao pia inawezekana kuna wengine na wenyewe wanadundwa alafu hawasemi. Nyie mnaodundwa alafu hamsemi na kung'utwa alafu hamsemi. Semeni. Jamani, kabla tujafunga kipindi muda umeshatuacha. Naanza na Dar es Salaam, hebu waambie wanaume ambao wanakula kifinyo alafu hawasemi, wananyamaza. Wao madai yao wanaona aibu.
wanaume Pigwa. Mnakula kisago.
Kuna kupigwa na kupigwa.
Yaani kisago, mnakula kisago. Msione aibu, msipepese macho. Semeni jamani, wenzenu tunapigwa huku. Tunaombeni kesho kama alivyosema MG, tuna mada inarudiwa. Muje kwa wingi, mje kutoa ushuhuda kweli tunapigwa.
Na kama kuna wengine wanapigwa huko msiwafiche. Bwana.
Wanawake wanapiga wanaume. Danaswa akatoa ushuhuda hapa, yeye mpigaji mzuri na alipiga. Kwa hiyo sasa wanaume mnaopigwa jamani, mtoe taarifa. Sawa? Mtoe taarifa kwa sababu mficha maradhi kifo muumbua.
Kifo muumbua.
Unaweza ukapigwa, unajua unaweza ukapigwa mwezi huu ukafa mwezi ujao. Watu wakakuona mzima tu unakaa unapiga story, kumbe vitu vimeharibika ndani. Umeona bwana? Wanaume tusione aibu tunapopigwa. Maana kuna kupigwa na kushenyentwa. Tena kushenyentwa ndio ile unapigwa hadi unatulia unazima hivi. Yaani husemi.
Naona paka na mwaga maji ya moto wazee.
Tuseme.
Sisi tunafunga kipindi chetu leo. Panapo majaliwa Mungu akitujalia kesho. Tunawashukuru watu wote wa TikTok wote mlokuja, mlotusupport jamani, tunawashukuru na tunawapenda sana. Bwana MG tunakushukuru sana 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 tena sana, na tunakupenda sana kwa sababu Kwa sababu unatusapoti sana sana.
Na tutamwalika.
Kwa hiyo hii mada bwana, mimi sina cha kufunga nayo.
Haifungi.
Mimi nimeiacha kama ilivyo.
Haifungi.
Nimeiacha kama ilivyo. Mpaka kesho tutaendelea.